Asante sana kwa sababu Nandy kunilipa mimi hela milioni 5 jamani, sio kawaida.
Experience yako matembezi kiwanda cha Bilionea Molokos.
Nimependa pombe zao zina testi sawa.
Kwanza pole na msiba huu wa rafiki yako.
Kiukweli umeniuma, sijapoa, sijalala tangu jana. Sijakula na kunywa, tusitaki kukubaliana na ukweli kwa sababu ni ngumu kuamini. Dida, she was for everyone. Dida, she was my friend and she's big pia. Ila end of the day Bwana ametua na Bwana anatoa. So let's not talk about it kwa sababu na kazi baadaye, lakini nachojua atazikwa mahali salama kwa sababu kila mtu atauonja mauti end of the day.
Okay, Jimmy, najua the way ambavyo mlivyokuwa mkishirikiana na Dida, na sijui labda mara ya mwisho mlizungumza nini kwa sababu alikuwa ni rafiki yako sana.
Mara mwisho amenipa show Chanika na muamala wake milioni hapa mpaka naona aibu.
Okay.
Lakini sasa ukiangalia pia sio mimi tu, hata muandaji wa hii show, huo msiba unatuhusu wote.
Okay.
Ila sasa hatuna cha kufanya kwa sababu tusha invest time, tumewaambia mashabiki, Nandy ashalipa tickets.
Okay.
Msiba sio jambo la kupangwa. Kwa hiyo msiba umetokea, lakini kama Nandy Festival tukitoka tu huku lazima tukamuone vile. Lazima tukamuone, hata kama ni kaburi, hata kama ni tutaaga, lakini lazima tutaenda. Ila hizi ni kazi zinatokea, ajali kazini.
Meja vipi?
Kama
Good, good.
Inaziupdate zile liquids TRA ambazo ziko tayari. Kwa hiyo baada ya hapo mashine hapa inafunga box. Inafunga zile chupa ambazo zimepakiwa kwenye box. Hii hapa. Zote na mashine hizi na hii inalipa namba yake. Kwa kama inazalisha strong, itazalisha sasa.
Waswahili ambao wanatuangalia sasa hivi, labda majina hizo product, kwa sababu pia tuna mashabiki wetu wengine wanatufuata.
Ni product ya product ya kwanza inaitwa Sedi ambayo ndio product mama ambayo ndio inaongoza kwenye ni fast moving product. Tunauza nchi nzima na tuna depots karibu mikoa yote. Tuna depots Dar, tuna depots Arusha, tuna depots Tanga, tuna depots Arusha, tuna depots karibu mikoa yote.
Ndio. Yote.
Kwa hiyo ni product mama ambayo ni Sedi. Hiyo ni pineapple flavored. Inawekwa flavor ya pineapple.
Anaongea.
Alafu product ya pili ni strong dry gin. Strong dry gin yenyewe ni ina flavor ya juniper berries, matunda yale. Lakini ni dry, iko kama tuseme ina resemble tu kama konyagi. Kwa hiyo ni strong dry gin.
Hiyo ndio strong.
Alafu product ya tatu tunaita Tai ambayo ni peppermint na flavor ya pipi kali. Product ya nne tuna Tanzanite vodka, premium vodka. Hiyo ni vodka. Vodka haina flavor yoyote. Alafu product ya tano tuna strong coffee, yenyewe ina ladha ya kahawa. Product ya sita tuna Tanzanite Royal Gin ambayo ndo soon tunakaribia kuilaunch.
Utanipa hiyo nikiondoka.
Yeah, tuko kwenye maandalizi, process ya maandalizi. Yenyewe na flavor zaidi ya nne. Yenyewe kidogo itakuwa ni special tofauti na hizo product zingine. Yenyewe na flavor kama nne. Na yenyewe process yake kidogo iko tofauti na hizi product nyingine.
Asante sana. Kwa hiyo zote tunakutana nazo uwanjani, si ndio?
Ndio.
Basi jamani, hapa nadhani
Usisahau kahawa hiyo, eh? Haya baba.
hapa ndio mwisho wa survey.
Watu wa yetu.
Tuingie kwenye gari.